Ambangile, twende.
Golikipa Musa Kamara. Kuna sababu pia
Ukiwiwa zidondoshe hapo.
ya baada ya msimu juzi kuwepo Yakub nani Ayubu Lakred ya kuanza vizuri msimu akamaliza vizuri, and then baada ya Simba kuonekana wanasajili golikipa mwingine, ilikuwa Brazil yule, sijui baadaye akaumia ikashindikana. Kwa hiyo last minute ikaenda kwa Musa Kamara. Kwa hiyo kulikuwa na viulizo kwake, na kitu ambacho akaenda katika safu ya ulinzi ya Simba ni ile hali ya kujiamini zaidi, jinsi alivyokuwa na dominate katika lile eneo. Kwa hiyo yes, kuna makosa ambayo ameyafanya, which is kila goalkeeper anaweza kufanya makosa, lakini ile hali ya kwamba invisible, kwamba huku itatakiwa either afanye kosa la kijinga ama kiwe something special, ndio mpira utaingia wavuni. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ni Musa Kamara. Beki of course Dickson Job, nahitaji hata maelezo mengi. I mean, sometimes unaambiwa ukiwa unaonesha kiwango bora mfululizo watu wanachukulia poa. Ah bwana, tushazoea, tushazoea. Kumbe ni kazi ngumu kweli kweli yani. Kiwe kila siku unaonesha kiwango bora tu. Kwa hiyo nafikiri kwa Dickson Job kiungo, hata nafikiri hata mimi nakubaliana na team, hata mimi naenda na Pacome. Why? Ni kwa sababu Pacome uwanjani ni kama vile akiwa anacheza ni kama vile asemi kwa mdomo, lakini vitendo tu, I'm better kuliko yeye. Yaani mimi ni bora kuliko yeye. Na nikiamua kufanya kitu nitafanya, na hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kunizuia. I mean, mchezaji akishakuwa na arrogance ya namna hiyo, na hata uwanjani akiwa anacheza, anacheza na yale majivuno chanya kwamba mimi ni better kuliko wewe, nikiamua kufanya jambo wewe hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kunizuia. Yes, chochote nachotaka kukifanya, nitokee kushoto, niwe nyuma ya striker, whatever unavyotaka mimi nifanye uwanjani, I will do it.
Dua tu.
Yes, na ameongeza pia na numbers, yani jinsi namba zake zilivyo. Kwenye ushambuliaji ndio huyo uliniuliza utofauti wa washambuliaji na wafungaji. So kwangu mimi hata wanaotokea pembeni ni washambuliaji.
Ndio.
I'll pick Clement Mzize.
Mzize.
Yes, kwangu mimi Mzize as mshambuliaji. I mean, numbers ambazo ameziweka kutokea pembeni ya uwanja, na hata Mzize pia namweka katika lile daraja ambalo as a defender unachukia kukabiliana naye, kwa sababu unajua atakuuliza maswali ya speed, atakuuliza maswali ya nguvu, atakuuliza maswali ya intensity. Uko tayari kufanya how many sprint per game? Sprint ngapi utazozifanya kwa mechi moja? Kwa sababu yeye kila akipata mpira ana sprint.
Yaani ile kutoka mkuku ile.
Yes. Kwa sababu kuna ile tunakimbia tu, afu kuna ile we have to sprint, yani shwa. Sasa huwa anazifanya repeated per game. Uko tayari kuishi hivyo, unazifanya hivyo kwa 90 minutes unaweza, and then ataweka mpira wavuni.
Yeah.
Na hata aina ya magoli anayoyafunga, I mean wide forward, magoli mengine anayafunga ndani ya penalty box, maana yake movement zake pia ameboresha. Kwa kwangu mimi nafikiri Mzize. Yes, ningepick Sowah, lakini mtu ataniambia hoja kwamba amefunga hayo magoli akiwa na mechi chache. Vipi angekuwa na mechi nyingi? Vipi una uhakika gani angekuwa na mechi nyingi angekuwa hivyo? Kwa hiyo nitajudge kile ambacho nimekiona. Ulikuwepo? So kwa mimi ni hivyo, Kamara, Dickson, Pacome, Mzize.
Sports Arena.